Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kweli mimi niko na furaha kubwa sana.
So I'm so happy.
Sijui naweza kuanzia wapi na nifikie wapi.
I don't understand where should I begin and end.
Kama mnaniona hapa siku ya leo,
As you can see me here today, it is the grace of God.
ni neema ya Mungu tu. Neema ya Mungu
The grace of God
ilinituma nifike hapa kupitia mtumishi wa Mungu.
has sent me to be here through the servant of God.
Mimi sina cha kusema hapa.
I have nothing exactly to say here.
Wafaransa wanasema
French people, they've said
l'esprit obéit à son maître. The spirit obey to the master.
kwamba roho inanyenyekea kwa mkuu wake au bwana wake.
Sasa mimi ni mchungaji mdogo sana.
So for me, I'm a young pastor.
Ninafanya kazi huko Manchester
I'm doing my work at Manchester
katika kanisa la Bethel Pentecostal Church.
on a Bethel Pentecost church.
Lakini niko hapa
But I'm here,
kama vile nabii amesema,
as the prophet said,
aseme kama unafika kwenye kisima
that as you are coming to a well,
lazima uteke maji.
is you expect to fetch water.
Hallelujah.
Sasa sina cha kusema.
So I have nothing to say.
Mimi ninashuka tu,
I'm humble myself.
Hallelujah. Hallelujah.
useme neno moja kwa ajili ya maisha yangu.
Speak one word for my life.
Hallelujah. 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 Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Kwanza nataka niseme neno moja.
At first I want to say one word.
Miaka mitatu na nusu imepita sasa.
Like 3 years and a half past,
Umepitia kipindi ambacho kimekuwa ni cha struggles.
you have going to a struggling session.
It's about time for the power of God to come upon your life.
Sasa ndo nguvu ya Mungu inaachiliwa sasa katika maisha yako.
This power will unlock your name that has been like locked somewhere.
Hii nguvu itafungua jina lako ambayo kama imefungwa mahali,
And your name will begin to be seen among other names
na jina lako litaanza kuonekana katika majina sasa ya watu yanayoonekana.
as one of the famous names.
Katika moja ya jina maarufu sana.
And this now is starting from today.
Na inaanza leo hii sasa hivi.
I want to release this advanced anointing upon your life,
Nataka kuachilia ngurumo ya upako katika maisha yako,
and your church, more people will begin to flourish, to come in.
na katika kanisa lako watu wataanza kuja na litaanza kukua.
Because you've been before the prophet of God and you've seen the glory of God.
Kwa sababu umekuwa mbele ya nabii wa Mungu na umeona utukufu wa Mungu.
I release the mantle upon your life.
Ninaachilia vile vazi sasa katika maisha yako.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Hallelujah, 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 hallelujah. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Bless you, bless you, bless you, bless you, bless you, bless you.
Nakubariki, nakubariki.
Hallelujah. Mungu ni mwema sana sana sana.
God is good.
Nguvu ya Mungu imeonekana.
The power of God has been seen.
Amekuwa na kiu ya kupokea nguvu ya Mungu.
He has been thirsty of receiving the power of God.
Nilipokuwa Marekani,
While I was at USA,
niliambiwa na watumishi wangu pale Marekani,
I was told by my servant there at the USA, they told me,
akanambia hivi, akasema, "Daddy, kuna mchungaji yuko Manchester, Uingereza,
Baba, there is a pastor who is at Manchester.
anaomba asikie sauti yako."
He is so eager to hear your voice.
Nikamwambia anataka kusikia sauti yangu.
I told them that he wants to hear my voice.
Akasema amekuwa akinitafuta sana sana sana, ananiambia naomba uniunganishe na mtu wa Mungu.
They said that they have been asking me and requesting a lot that I may connect him with the man of God.
Akasema hata anasema yuko tayari kukufuata kokote utakakokuwa.
He said he's also ready to follow you wherever you are.
Unaona watu wanavyokuwa na kiu.
Do you see how people are thirsty?
Mimi nasema watu hawa wanaotoka nje watakuja kuwahukumu watu wa Tanzania
So I said, these people who are coming from outside, they'll come to judge people of Tanzania on the last day.
siku ya mwisho.
Kwa sababu wao walitoka mbali, waliona nuru
Because for them they came very far because they saw light and they followed it.
wakaifuata. Majuma kadhaa mfululizo mmeshuhudia watu kutoka nchi mbalimbali.
Last weeks you have seen people flowing from different nations.
Mbele ya macho yenu maandiko yanatimia.
Before your eyes, the word is being fulfilled.
Kwa hiyo alipotamani nikaongea naye,
So as he was thirsty, and then I spoke to him,
na baadaye akasema anataka kuja Tanzania.
and then later he said he wants to come to Tanzania.
Akanambia, baba naomba, aliniita kwa lugha akasema papa, huyu ndugu akasema papa, naomba nikukaribishe Uingereza.
He said, Father, I'd like to welcome you to England.
Unajua ameongea kifupi sana.
You know, he has spoken briefly.
Hebu waambie shauku ya moyo wako hasa wakusikie.
Please tell them your desire of your heart so that they can hear from you.
Kilichokufanya ukanipenda mpaka ukanifuata, najua ni nguvu ya Mungu, lakini ulitaka niende ukaniambia na nchi kadha wa kadha. Hebu waambie wakusikie hao wanangu wote wakusikie.
Kweli shauku ya moyo wangu,
So speak your desire so that everyone can hear. The desire of my heart.
unaona mimi nakaa Uingereza huko Manchester,
So for me, I've been staying at England at Manchester.
ni nchi za Europe.
It's European countries.
Sasa mimi namsikiaga baba tu huko Canada, American,
So for me, I usually hear our father is in the USA and Canada,
nasikia huko Afrika, South Africa.
Africa and South Africa.
Kwa nini tusiunge Europe?
So why don't you connect him to Europe?
Belgium iko pale. Belgium ndio European Union wanafanya meeting kila siku.
It's a place where that European people do their meeting every day.
Kwa nini tusiende French?
Why don't you go to French?
Kwa nini tusiende Spain?
Why don't you go to Spain?
Kwa nini tusiunganishe Europe na Afrika kupitia upako huyu unatoka huku Tanzania?
Why don't you connect Europe with the anointing that is flowing from Tanzania?
Hiyo ndio ilikuwa shauku yangu kubwa sana.
That was my inner desire.
Na mimi ninafurahi kuona nimefika hapa.
So for me, I'm happy to see that I'm already here.
Nakutana na baba,
So I meet my father.
Hallelujah.
ninafurahi sana.
I'm so happy.
Lete mkono wako.
Bring your hand.
Asante sana. Asante sana. I bless you.
Thank you so much.
I bless you. I bless you.
Nakubariki, nakubariki.
I bless you. I bless you. Na mimi naahidi nitakuja huko.
So for me, I promise I'll come in there.
Amen, amen, hallelujah. Hallelujah. Baba anakuja.
Kwa hiyo naahidi nitakwenda huko
So I promise I'll be there.
kwao. Kwa sababu msimu ukishafika umefika.
So when the season is there, it's already there.
Amen. Msimu ukishafika umefanyaje?
When the season is there,
Umefika.
it's already there.